Mimi nina gari, mimi sina nyumba. Madam, jamani, madam.
Hapana, umekosa.
Jamani, madam. Jamani, madam. Jamani, madam. Jamani, madam. Jamani, my dear. Jamani, madam. Jamani, my dear.
Yaani hapa saa hizi nimechelewa kinoma yani. Mungu wangu. Sijui baba atanielewa na shule kule za bakora leo. Baba! Baba!
Nini?
Mimi nataka niende shule.
Wewe mbona mwanangu unaita uzembe sana na shule? Wewe sasa ndio unaamka saa hizi? Kutwa nzima unaangalia video tu. Kutwa nzima unaangalia video usiku kucha. Sasa wewe shule sasa saa ngapi?
Asa baba. Asa yani mimi mwenyewe yani hata sijui saizi sijui saa ngapi. Mzee wangu ila nisamee baba, si unajua tena TV jana nilikuwa naangalia mpira jana hiyo.
Kwa hiyo unasemaje?
Mimi nataka hela niende shule.
Sasa hela uende shule. Hebu nisikize kwanza, sawa? Nisikize vizuri mwanangu, unaelewa vizuri?
Ndio.
Wahenga wanasema hivi, elimu hainaga mwisho, si ndio?
Kabisa.
Na mimi mwanangu nataka nisome kama unavyosoma wewe. Ndio maana yake nataka niende shule na mimi nikasome, na mimi nisome.
Sasa baba, wewe huoni aibu midevu yote hiyo?
Sasa ni ndevu kitu gani mimi? Kwani elimu inaangalia ndevu? Elimu inaangalia ndevu? Mbona zamani kulikuwa na ngumbaru?
Sasa baba, hebu ngoja kwanza mimi nikuulize swali moja. Huwa watu wakiendaga kule shule kwenda kuandikishwa huwa wanaenda na wazazi wao. Sasa wewe mzazi wako nani?
Hapo sasa.
Yaani baba bwana, wewe mambo yako.
Mimi wazazi wangu sasa shafariki ni umri mimi na nitakuwa na wazazi mpaka sasa hivi. Sasa hivi mzazi wangu utakuwa ni wewe. Wewe ndio mwanangu. Wewe ndio mwanangu na nimekupa jina la babu yako Mzee Kikoti.
Mzee Kikoti.
Unaona bwana? Kwa hiyo utakuwa utaenda kuniandikisha wewe mwanangu, sawa?
Kweli baba eh?
Habari ndio hiyo.
Ah, basi sawa baba.
Ila kweli. Nataka nisome mwanangu
Sasa baba, uniform unazo?
Uniform mwanangu, nimekupatia pia mbili hizi hapa. Kuna zile ndani za akiba za kwako, sina baya zile.
Ah, kweli. Sasa nenda kavae ili twende nikakuandikishe shule.
Unalo neno mwanangu. Sasa je, unapenda kusoma mwanangu na mimi baadaye nitakuwa waziri.
Ah, baba na wewe. Au vipi? Haya sawa babangu.
Ila kwako. Ngoja nikavae.
Haya basi, haya kavae.
Dakika chache sawa?
Haya.
Mwanangu akili unazo. Unajishaua shaua.
Mzee huyu hatari sana. Baba naye eh? Ah, kia Mungu yaani leo shule leo vituko kuna deki kwanza nitavimba. Kuna deki kumbe baba naye ndevu kazi ya mchuma. Sasa baba anachelewa. Baba.
Namalizia nataka madaftari yako ya akiba.
Ah, sawa tu wai. Leo huko shule leo. Sasa huyu baba huyu walimu wenyewe wadogo, hivi kweli ataamkia bwana.
Ehe, vipi?
Mama, baba umependeza.
Umeona eh? Mimi si mwanafunzi kweli.
Bwana afu hii ese yani sema walimu watacheka baba kuna kitambi.
Sasa sisi mwanafunzi mtu mzima, mwanafunzi mzee. Twende mwanangu kaniandikishe mwanangu.
Twende baba. Twende babangu.
Funga mlango twende vipi?
Aya, twende. Baba,
Funga na geti hilo.
Kweli. Ah, baba umependeza kweli kweli babangu. Yaani hapo mambo murwa kabisa yani.
Hapa ngoja.
Sasa baba,
Hapa mwalimu atanipokea lakini mwalimu atanikubali kweli?
tena mwalimu anakupokea pale tunaingia na mwendo anakwambia. Yaani baba ni hivi nakwambia. Yaani baba mimi mtoto si mtoto mimi baba.
Sasa ngoja nikule. Hivi kweli mwalimu atanikubali kweli? Nitakubaliwa kweli kule? Umri nilionao.
Wewe utakubaliwa baba.
Twende mwanangu aniandikishe. Kama viatu vyako.
Haya.
Kama viatu vya shule.
Haya twende. Haya baba bwana.
Ukaniandikishe mwanangu. Mimi napenda shule mwanangu.
Haya baba huyu. Haya baba twende babangu.
Tayari.
Sasa huku tunavimba nakwambia.
Wewe.
Watakuwa walikubali ni vimbe.
Hamna.
Unataka tena kiustaarabu, mimi ndo naanza mwanafunzi. Tuvimbe tena. Mwalimu atakuwa
Sasa baba, subiri kwanza. Sasa baba, yaani kule shule walimu wenyewe wadogo.
Ndio.
Hivi kweli utaamkia kweli?
Sasa kwa mujibu wa sheria inabidi niwaamkie. Si mwanafunzi mimi. Nitafanyaje?
Basi twende.
Inabidi niwaamkie. Ila hilo nalo neno. Kumwamkia mtoto.
Hatari.
Utapata mashariki. Twende mwanangu aniandikishe. Mimi sijali mwalimu mdogo wala nini. Nitamheshimu tu kwa mujibu wa sheria. Shikamoo mwalimu.
Baba. Shikamoo baba.
Kwa kweli. Elimu mwali, elimu muhimu.
Mimi mwenzako yule mwalimu ananichanganya, hata silali. Namuanza kila siku.
Umesikia? Mimi na shilingi 2 nakupa moja, au sio? Siri yako. Usimwambie mtu, au sio? Siri yako, au sio? Tutaongea.
Vipi?
Vipi?
Kwani mmeachaje huko?
Hivyo hivyo tu. Hivi ile nani ya jana ilikuwa, ile kazi ya jana jioni ilikuwa imekamilika?
Ilikamilika ya.
Sasa hebu tujaribu kuangalia darasa la 6 kule wao wanaendeleaje?
Nashukuru wanaendelea vizuri na ukiangalia asilimia kubwa wengi wamewahi leo. Fimbo za jana zile.
Basi na jana tumetembeza kichapo jana.
Sana. Unajua watoto bila kuwashtua kidogo wana changamoto sana, wanaweza kusumbua kweli kweli yani.
Inakuwa ni changamoto.
Alafu wanafunzi wenyewe hata hawaji.
Ndio hapo wanaingia.
Ndio wanaingia.
Hapo
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona kama hiyo shati vipi haichomeki keki?
Hapo
Hebu chomekea vizuri kwanza.
Soksi.
Haichomekeki.
Soksi una. Oh, vipi wewe unavaje hivyo?
Nimefua imechelewa kukauka.
Ulikuwa saa ngapi?
Unafua usiku au?
Usiku. Kwa kawaida tunafua saa ngapi?
Nilikuwa na kazi nyingine ndio maana.
Usirudie hilo jambo, umesikia eh?
Sawa.
Sawa, mwisho leo.
Mbona jana hujasaisha hii kazi?
Nimechelewa kutoka darasani ndio maana nimeshindwa kusahisha.
Hapana, hilo sio jibu sahihi. Mwanzo ulikuwa mwanafunzi mzuri sana, lakini siku hizi unabadilika. Tatizo ni nini? Una magrupu mabaya wewe.
Hapana mwalimu.
Hivi unajua mwakani unatakiwa kuwa darasa la 7?
Ndiyo mwalimu.
Kwa nini unakuwa hivi? Na unakosa kosa sana siku hizi. Kuna mambo ambayo unakuwa unajihusisha nayo au marafiki?
Hapana mwalimu.
Ni vitu gani?
Nimetokea.
Unapaswa kuwa serious. Unalitambua hilo?
Sawa. Ndiyo.
Hebu chukua daftari lako utakutana darasani.
Sawa, sawa.
Kimbia wewe sasa, enda darasani huko.
Kimbia bwana.
Unajua watoto siku hizi wanabadilika sana.
Wewe vipi?
Mimi nimemleta baba, nataka kusoma.
Anataka kusoma? Hebu amkia kwanza.
Nataka kusoma.
Shikamoni walimu.
Baba, hujambo?
Baba wamkia.
Salamu alaykum walimu.
Asalamu alaykum tena hapa.
Salamu jamani.
Hatuna salamu kama hizo. Wewe mtu wewe umesema wewe unataka kuja kusoma wewe mzee.
Kuja kusoma baba. Kusoma. Unajua tena elimu hainaga mwisho baba. Napenda kusoma mzee wangu, napenda kusoma.
Sasa mzee, wewe nyumbani una vijukuu kabisa. Wewe itakiwa umri huu hapo ukae nyumbani ulee vijukuu.
Ulikuwa kazi gani tena baba?
Wapo.
Wapo, lakini nimekuja kutafuta elimu.
Unasikia mwalimu James?
Ndio mwalimu.
Unajua nadhani ni mtu ambaye ameamua kuamua kurudi shule. Inawezekana wakati mwingine kuna baadhi ya watu waliwanyima hao fursa ya kufanyaje, ya kusoma. Tunao sasa hivi hata zile taasisi za elimu ya watu wazima, lakini tukienda vyuo vikuu watu wazima kama hawapo, ili mradi akiamua kweli kuwa serious kufanyaje kusoma. Mimi nafikiri tujaribu kuangalia kama tunaweza tukampa hiyo fursa ya kusoma.
Mimi niko tayari. Kwenye kusoma baba, mimi niko tayari kabisa, napenda shule kweli. Huwezi jua baadaye naweza kuwa mbunge.
Niko tayari madam.
Huyu tutamweka darasa la ngapi sasa?
Mtaangalia jinsi nilivyo na umri wangu, mtaniweka tu. Huyu baba
Kwa umri wako wewe pa kukuweka kiukweli hamna, sema tutumie hekima. Wewe umri wako huna hata, kwa sababu hata hapa kwa walimu wenyewe hutaki kukaa.
Subiri kwanza mwalimu.
Ni kweli. Ni kweli.
Hivi nyuma kabla ya kuja hapa ushai kusoma huko nyuma?
Zamani nilisoma Ngumbalu. Kipindi kile cha Julius Kambarage Nyerere nilikuwa nasoma Ngumbalu.
Ngumbalu ndo nini?
Ngumbalu si Memkwa ile Memkwa.
Memkwa.
Ngumbalu.
Shule ya watu wazima. Sasa nikaona hatari kukaa ndani sasa hivi na nini sina elimu. Haiwezekani. Bwana, kwenda tuition siwezi kupata elimu. Mimi nikamshauri mwanangu nipeleke shule kabisa ya msingi nikaanze mwanzo kabisa ikiwezekana mwanzo au ni walimu mtajua nifanyeje. Nikubalieni jamani.
Inaonekana ana idea kidogo. Ngoja nadhani tumpeleke darasa la 6 au la 5. Mnaonaje?
Kwa kuwa kijana wetu pia naye yuko darasa la 6, tumweke na yeye kwa sababu unajua wale kidogo ni wakubwa wakubwa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nadhani pia tuwatengenezee wanafunzi mazingira yani wakubali. Ila sasa mzee, wale ni wajukuu zako kwa kweli. Sasa kama utakuwa upo kule, maadamu umeamua kurudi shule, tunaomba uchukue kweli tabia za wanafunzi.
Haina shida baba.
Ukitoa watu kukata bakora ukuwa mvumilivu.
Mimi nitakubali kwa lolote.
Pia na wewe.
Niko tayari kunishughulikia.
Basi kwa sababu umekubali kufuata sheria zote za kiwanafunzi, itabidi kesho uje umenyoa kidogo angalau ujiweke sawa. Sawa.
Na nywele
Nywele na ndevu ujiweke sawa.
Wao wanataka kubishana na mwalimu ndevu.
Sawa madamu. Nimekubali hilo. Hilo nitalifanya hilo. Ninyoe ndevu na nywele. Niwe na muonekano kama mwanafunzi. Madamu sijali.
Na begi uongeze.
Begi na
Daftari upasi kushika hivi mkononi.
Si ndo mwanzo mwanzo mama, ndo mwanzo mwanzo. Mwanzo mgumu madamu.
Kwanza jina lako naitwa nani?
Naitwa Rashid Mzange Kingwendu. Huyu mwanangu huyu. Kaja kuniandikisha. Maana babangu mzazi kafa, mamangu kafa. Sina mtu kuniandikisha. Nikamwambia mwanangu twende kaniandikishe mimi nisome.
Ile sehemu ya kuandika wazazi wako utamwandika.
Mwandike huyu. Kwa sababu kachukua jina la baba yangu huyu, basi ndo baba yangu sasa. Jina la babu yake. Mama utajua mwenyewe mwalimu jinsi ya kufanya mama.
Umekubaliwa. Umekubaliwa baba.
Oh no. Madam, basi mimi nashukuru sana kwa kukubalia.
Sawa.
Asante.
Karibu sana mzee.
Sasa samahani, nilikuwa nataka nijue majina ya walimu hawa nyinyi wote. Nijue walimu maana wewe mwanafunzi mpya. Mimi kama nilivyosema naitwa Rashid Mwishe Mzange ama Kingwendu. Huyu ndio mwanangu.
Huyu anaitwa Mwalimu James.
James.
Mimi naitwa Mwalimu Barnabas.
Oh, Mwalimu James hongera sana.
Asante.
Hongera Nsamboi. Barnaba. Hongera Nsamu.
Sana.
Umenisaidia baba kukosa nisingesoma. Sasa kuniwekea kauzibe huyu baba.
Hapana, lazima tukunani kidogo.
Na madamu unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Madam Maria.
Maria.
Maria, Sasa Kikoti, nadhani utaenda na babako darasa moja kule.
Naam. La sita
La sita. Alafu uambie wenzako kwamba madam anakuja. Wakae tayari kwa ajili ya kipindi cha kwanza.
Mwalimu asante.
Kimbia darasani.
Kimbia darasani.
Kimbia darasani.
Haya mwalimu.
Sasa mimi mnashangaa nini? Huyu hapa mwanafunzi mwenzetu.
Ni mwanafunzi.
Tumeingiliwa jamani.
What?
Chana nao.
Yule ananiita yule baba yule. Yule mwanafunzi mwenzangu.
Yule.
Yule mwenye kipara ananiita.
Oya, choo.
Ananiita.
Kae hapa.
Bora yangu.
Anafaa yule tunaendana.
Sasa nyinyi mnaona kuna hii na nini hii ya vipi?
Allah. Allah. Allah.
Babu yenu hiyo vipi?
Oya, we, kimya. Kazingua. Kaa hapa mzee wa kazi.
Wanafunzi wanaonekana viburi hawa.
Oya.
Makubwa. Mbona jambo jamani?
Yule babangu.
Babako? Babako?
Dadi.
Si nani jamani? Wewe.
Au hakuna.
Au namtaka.
We, agusi hapa. Kwa hiyo la shule anampa mwenzie kati yetu.
Analipa yeye domi.
Sasa
Analima miogo yule.
Kwa hiyo ana hela.
Pale. Wewe kumbe 200 ya kuchapa
Basi mwambie ndio kiswaswadu. Wewe kama maana hela mwambie ndio kiswaswadu.
Kumbe ni mama
Size yake. Sawa. Wewe nawe. Wewe nini mimi sinaangalia hela. Naempenda teacher ila yule pale kupata hela. Sikasema hela nayo analima miogo. Na videvu vile kwa hela akikuja shule kupiga piga kelele.
Nitamwambia baba kwa taarifa yako unataka kumchuna. Baba ni sawa sawa. Wewe kaja kusoma wewe hajapata malaya.
Allah. Kusoma na
Allah. Hawezi kutafuta hela kukulisha wewe.
Elimu haina mwisho wewe. Wewe wapi?
Oh, atakuwa nani wewe? Sasa wewe nitapokuwa mimi mama yako ndio utatia adabu.
Wewe ndio kaka mkuu. Wewe ndio kiranja mkuu.
Sio kiranja. Mimi nilijua mkubwa peke yangu. Kumbe na wewe unasoma.
Kusoma.
Wewe midevu hiyo.
Sasa midevu ndio inanyima mtu usisome midevu. Elimu hainaga mwisho. Wewe mbona ndevu?
Sema nini? Umependeza. Ila kitu hicho.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaga wa Mabonye.
Hivi Gaga Mabonye.
Yaani mimi ndo noma darasa zima hili.
Ni Kingwendu lile.
Kingwendu lile.
Marhaba, mjambo watoto wazuri? Hamjambo. Chini. Asante. Kabla ya kuanza kipindi chetu ningependa kuwaimbisha ili niweze kuwachangamsha akili pamoja na muonekano. Sawa? Sawa. Sikilizeni kwa makini, tunaenda kuimba, lakini natamani kuona kila mmoja akiimba tena kwa sauti. Kwa sauti. Jenga jenga taifa lako. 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 Ona mwalimu mama. Jenga jenga taifa lake. Jenga. Huh? Oh no. Jenga. Jenga. Jenga taifa lako. Jenga jenga taifa lako. Watoto wazuri. Mwalimu. Watoto wazuri.
Mwalimu, I love you.
Oh shit. Hebu nyamazeni kwanza tumsikilize yule mzee anasemaje. Watoto wazuri.
Mwalimu, I love you.
Unasemaje hapo?
Huyu hapa mwalimu. Sio mimi huyu.
Kuna neno ulikuwa unaongea hapo, ulikuwa unasemaje?
Huyu kaka Lina, huyu kaka
Mwalimu.
Hebu njoo kwanza, njoo kwanza.
Muongo. Mwalimu kasikia.
Sio mimi nakuja
Mbona
Mwalimu kasikia.
Kaka wewe jirani yangu ndo kaniponza. Bwana sema yeye akasema mwalimu I love you. Kaka.
Hapana, nimekuona kwa macho yangu pale.
Sio mimi mwalimu. Yule jirani yangu kaka.
Hebu shika kwanza.
Kaka umeniponza.
Unanipotezea wakati, hebu shika kwanza hapo.
Jamani, mwalimu unanionea
Kelele, nenda kakae pale. Fanya endelea na
Pole pesa.
Unacheka nini? Unacheka nini?
Usilete masiara. Wewe ni mtu ambaye unafaa kuwa nyumbani kulea watoto.
Mwalimu, nimekosea samahani, naomba radhi, samahani. Sasa mbona unanicheka au na wao?
Wewe.
Watoto wazuri.
Mwalimu.
Watoto wazuri.
Mwalimu, I love you.
Nyie bado mnasumbua hapo, si ndio?
Huyu hapa mwalimu asikii huyu.
Hebu kaeni makini, tuko katika kusoma, sawa?
Sawa.
Sawa madam.
Kuna mtu bado anaongea huko?
Ah,
Okay, kama nilivyoambia tunatakiwa kusoma somo la
Kiswahili.
ni
Mwalimu Juma.
Sigeuka, sigeuka. Sifate fate.
Tulisema tarehe ngapi leo?
Mimi hapa.
Aha, wewe msumbufu hapo.
Tarehe ya jana.
Tarehe ya leo.
Tarehe ya leo, tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo?
Tarehe 27 mwezi wa 8.
Tarehe 27 mwezi wa 8.
27.
Mwezi wa
Kama ulisema mwenzio ndio ni
Ah, nitaka kuthibitisha bwana, najua nitaka kuthibitisha ndio kweli.
Leo ni tarehe 26 mwezi wa
Mwezi wa 8.
26
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Tunaenda kusoma maneno yaliyo tofauti na maneno mengine. Mfano wa kwanza, kuna neno
Mwalimu ana mwandiko mzuri.
ya
Vizuri kama yeye mwenyewe.
neno gani?
Sufuria. Sufuria.
Na viatu.
Viatu. Viatu.
Kwa kusoma maneno hayo, kila mmoja atanyoosha mkono kwa ajili ya kuniambia neno lililo tofauti na maneno
mengine.
Hebu wewe kaa vizuri kama uko darasani. Okay? Maneno haya, kuna neno moja ambalo halifanani na maneno mengine. Sawa?
Sawa.
Kwa mfano, sufuria ni chombo, si ndio?
Ndio.
Bakuli pia ni nini?
Chombo.
Ukiangalia kikombe pia ni nini?
Chombo.
Lakini viatu ni vyombo?
Viatu kiki. Viatu.
Viatu sio kukanyagia chini.
Jamani, kwenda utaratibu, alafu pia hapo kama ni wasumbufu. Wewe na wewe kesho mtahitaji kuwabadilisha position zenu, sawa? Kwa sababu hapo ni kama mmeleta usumbufu. Kigoti.
No.
Umwelekeze huyo.
Sawa.
Ukiwa darasani unapaswa kutulia, sawa?
Ndio.
Mwalimu kanikuta.
Kelele, sikilizeni huku wote.
Haya, madam.
Tunaelewana?
Ndio.
Nani anaweza kunionyesha neno la tofauti na maneno yale? Aha, anti pale.
Viatu.
Wow, mpigieni makofi matatu. Asante sana. Neno viatu ni neno ambalo liko tofauti na maneno
mengine.
Sawa?
Sawa.
Tumeelewana upande huu?
Ndio.
Mfano wa pili kuna neno nyumba. Sema tena.
Nyumba.
Mwalimu hao wamelala. Wamelala.
Nyie mmelala kwa nini na wakati tunaona tuko? Hebu kwanza mtulie. Nimekuja kwa ajili ya kusoma lakini naona mmekaa hapa. Mmekuja kulala?
Watakuwametisha.
Hebu kaeni vizuri kama mko darasani, tazameni kule. Nani anakumbuka swali la kwanza? Aha, nisomee yale maneno.
Kiatu.
Yale maneno nimeanzia neno kiatu pale. Hebu nikafunga. Hebu kati tulie. Aha, wewe.
Kiswahili. Kiswahili.
Haya, tuendelee na masomo, sawa?
Sawa.
Kweni makini, acheni kupiga kelele. Na mwisho ni baiskeli, sawa?
Sawa.
Okay, mfano wa pili ningependa kuona kila mmoja akinyoosha mkono kwa ajili ya kujibu swali la pili, sawa?
Sawa.
Swali la pili tuna neno nyumba, gari, pikipiki na baiskeli. Nani anaweza kuniambia utofauti au neno lililo tofauti na maneno mengine? Nyosheni mikono. Wewe mwanafunzi mzee umenyosha, umefanyaje?
Nilinyosha kidogo nikanyosha.
Nyosha vizuri. Kama unanyosha, tafadhali weka mkono wako juu kabisa, uonekane kama unanyosha mkono.
Unyoshi na
Aha, nyosheni mikono. Aha, haya njoo tujibie swali la pili.
unaona sasa, unaona sasa.
Njoo huku tujibie swali letu.
Ni madam.
Ehe.
Haya nakuja madam.
Haraka.
Wewe nenda na kuaminia mwanangu.
Swali gumu. Haina noma.
Nakuaminia mwanangu.
Haraka haraka. Aha.
Ndiyo madam.
Aha, nipe tofauti ya maneno haya: nyumba, gari, pikipiki pamoja na baiskeli. Acha kutazama kule. Tazama hapa na ujibu swali langu.
Sawa madam.
Aha.
Gari tunaanza na nyumba, gari, pikipiki na baisikeli.
Aha. Aha.
Nini tofauti yake?
Aha.
Utofauti kabisa mwalimu. Mimi niseme tu ukweli, na wanafunzi wenzangu wananisikia. Kiukweli gari, pikipiki na baisikeli mimi hiyo sina na sijawahi kumiliki. Ila nyumba ninayo. Na ndio tofauti iko hapo.
Kwa hiyo huo ndio tofauti nilokufundisha, si ndio?
Ndio maana yake pikipiki sina, tofauti yake ni nyumba ninayo.
Jamani, amepata au amekosa?
Allah. Nimekosa hiyo mimi. Mimi nina gari, halina pikipiki na baisikeli. Mimi nina nyumba tu kwa sababu mnanichongea kwa madamu manager hapo. Wananichongea madamu, wananichongea.
Hapana, hauko makini. Shika hapo.
Mimi nina gari, mimi sina nyumba.
Hatujui.
Shika hapo.
Madam, madam.
Hapana, umekosa.
Jamani madamu.
Umekosa.
Jamani madamu. Jamani, madamu.
Jamani.
Sasa leo.